Kwa hivyo kama itakuwa mtu ndiyo dunia ndo lengo lake na kimbilio lake na juhudi zake,
Kwa kila nafsi kwa vile ilivyochuma, na hawatodhulumiwa chochote.
jamani, anakufa huyo, ndo mnaona roho inatoka hiyo, mbona mpaka sasa hivi kaelekea huku?
Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al jannah faqad faz wama al hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kila nafsi itaonja mauti. Hakuna raisi wala waziri wala mkuu wa majeshi wala imamu wala maamuma wala mume wala mke wala baba wala mtoto. Kila mmoja atagaragara katika firashul maut, tandiko la mauti. Atakufa akiwa dhalili, na baada ya kufa watu wote watarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rrahmani abda, hakuna yoyote katika walioko mbinguni na ardhini isipokuwa atakwenda mbele ya Allah akiwa ni mtumwa na mtumishi tu. Hakuna atakayekwenda mbele ya Allah akiwa ana sababu ya upendeleo, labda ni mtoto wake. Akasema mie sina wasiwasi kwa sababu huyo Mungu mwenyewe mie babangu au mjombangu au shemegi yangu au kama inavyofanyika duniani. Mtu anamdhulumu mwenziwe, aliyedhulumiwa anamwambia nitakushtaki, anamwambia nenda pita kwenye mlango utakao wa mahakama, wewe uko mahakamani huko, pita mlango utakao, tutakutana huko, mimi nishughulishi. Kwa nini? Kwa sababu anajua ana mkubwa kule mbele, anaweza kumlinda. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna hiyo. Watu watarejeshwa kwa Allah, na baada ya kurejeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala watalipwa. Faman zuhziha 'anil nar, yule ambaye hesabu yake itakuwa nzuri akaepushwa na moto, wa udkhila aljanna, na akaingizwa peponi, faqad faz, huyo ndo amefuzu, amefaulu. Na kinyume chake atakayeingizwa katika moto akaepushwa na pepo amekula hasara. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hazikuwa hizi starehe na maisha ya kidunia, haya maisha haya tunaishi hapa hayakuwa vingine isipokuwa ni starehe zenye kudanganya. Kipengele muhimu sana cha kukiweka mkononi mwako, kukitia mfukoni mwako, unapoenda unacho. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, tia mfukoni, baadaye unakitoa unakiangalia tena. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, starehe, maisha ya dunia ni starehe zenye kudanganya. Kipengele muhimu sana kitakachokufanya ufanikiwe kuanzia hapa duniani mpaka mbele na kwenda, starehe zenye kudanganya. Hakuna kitu cha kumfanya mtu hapa apoteze utu wake, agombane na watu, apoteze heshima yake kwa kitu cha kidunia, kwa sababu ni kitu cha kidogo chenye kudanganya, hakisaidii kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huko tunakokwenda ndo kwenye maisha ya ukweli huko. Almuhim, kila mmoja anahitaji kujiandaa na asikubali kupoteza akhera yenye maisha ya uhakika. Wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawanu, Allah anasema hakika maisha ya akhera ndiyo maisha yenye uhai wa kweli kweli. Lahiya al-hayawanu, uhai wa uhakika uko huko. Angalia, Allah aliyeumba uhai wa dunia na yeye ndiye aliyeumba uhai wa akhera. Uhai wa dunia anasemaje? Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur.
Huu uhai wa dunia ni starehe ndogo sana yenye kudanganya, na uhai wa akhera anasema la hiya alhayawanu, huo ndio uhai wa kweli kweli. Bado tu hujazinduka we, bado tu unadanganyika na dunia we. Hivyo kila mmoja anahitaji kuwa makini sana. Tulistopia katika kuangalia alama ambazo mtu akifa katika alama hizo, sisi tunaweza kusema huyu amepata mwisho mzuri. Miongoni mwa alama hizo, almautu lailatal jumuati au naharaha, ni mtu akifa katika usiku wa Ijumaa au mchana wake. Akifa katika usiku wa Ijumaa au mchana wake, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, Mtume kasema ma min muslimin yamutu yauma aljumuati au lailatal jumuati, hakuna muislamu yoyote atakayekufa mchana wa Ijumaa au usiku wa Ijumaa, illa waqahu Allahu min fitnati alqabr, isipokuwa Allah atamlinda kutokana na fitnatul qabr, fitna za kaburini pale. Tayib, fi alhadithi mas'alatan, katika hadithi kuna mas'ala mbili. Mas'alatul ula, ma hiya lailatul jumua, usiku wa Ijumaa ni upi? Mchana wa Ijumaa watu wote wanaujua. Mchana wa Ijumaa ni ule mchana ambao ndani yake kutakuwa na swala Ijumaa, kutakuwa kuna khutba. Swali, usiku wa Ijumaa ni upi? Kiswahili, usiku wa Ijumaa ni huu tulioumaliza, huu tunaomaliza sasa hivi, yani kuamkia Jumamosi. Kiswahili, usiku wa Ijumaa ni huu tuliomaliza kuamkia Jumamosi. Lakini ilivyo usiku wa Ijumaa ni Alhamisi usiku kuamkia ule mchana wa Ijumaa. Huu ndio unaitwa usiku wa Ijumaa. Kwa nini? Kwa sababu siku inabadilika magharibi ya kumalizika ile siku. Alhamisi ikiingia magharibi pale ndio ishabadilika, imebadilika pale. Alhamisi imekwisha, imeanza Ijumaa. Kwa hivyo ule usiku wote ule, saa 2, saa 3, saa 4 mpaka kufika alfajiri huko, ule unaitwa usiku wa Ijumaa. Kisha ndo tunaamka Ijumaa sasa mchana. Ile Ijumaa mchana ile ikifika magharibi imeisha, inaanza siku gani? Jumamosi. Kwa hivyo ukitajwa usiku wa Ijumaa tuudhibiti hivyo. Atakayekufa usiku wa Ijumaa, yani Alhamis usiku kuamkia Ijumaa, sio mtu atakayekufa Ijumaa usiku kuamkia Jumamosi. Huo ndio usiku wa Ijumaa. Mmoja wetu akikutwa na mauti katika mchana au usiku wa Ijumaa, tunasema huyu amepata alama nzuri ya kufa kwake. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, Allah atamlinda na fitnatul qabr, fitna za kaburi. Kwenye kaburi kuna fitna, na duniani fitna ziko nyingi tu za kumfitinisha mtu, zikamtoa katika mstari wa sawa, zikampeleka katika maangamivu. Sasa huyu kashakufa, kashaingia kaburini. Kaburini kuna fitna gani? Fitnatul qabr ni sualul malak, ni yale maswali ya malaika watakaokuja kumuuliza, ndio fitnatul qabr. Atakuja pale ataulizwa maswali. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi wa kujibu yale majawabu yake. Ndiyo maanake Allah atamlinda na zile fitnatul qabr. Si kwamba hataulizwa, ataulizwa. Mtu yeyote akitiwa tu kwenye kabri yake, yani kitendo cha kumweka tu, tukafukia ule, tukaweka ubao pale juu, tukamwaga ule mchanga, kabla hatujaondoka malaika washakuja, wanamweka kitako, wanaanza kumuuliza maswali. Sasa kulindwa na fitna za kabr maana yake ni kuwekewa wepesi wa kujibu yale maswali, asipate uzito.
Wa kujibu maswali yale ili akapata kuadhibiwa. Maanake mtu asojibu maswali yale atabua nyundo hilo, anakwenda mpaka ardhi ya saba chini huko, kisha analetwa tena juu, anaulizwa, hujui eh? Tandikwa sawa sawa. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, atapiga ukelele, lau kama watasikia ukelele anaoupiga yule maiti ambaye anapigwa kipigo kile, ile sauti ya kelele anayoitoa, kama watasikia majini na wanadamu wataanguka wote, wazimie hapo hapo au wafe. Yule atakayesikia ile sauti anayoitoa maiti anapoadhibiwa, vile inavyotisha, mtu atashtuka, hi, vipi huko? Anaweza akaanguka akazimia hapo hapo. Athaqalain, majini na wanadamu, lakini hatusikii. Kadhalik alistishhadu fi sahati alqital, ni mtu kuanguka kufa katika uwanja wa vita. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, wala msiwadhanie wale ambao wamekufa wameuawa katika njia ya Mwenyezi Mungu, wamekwenda kupigana jihad, si kupigania nchi wala si kupigania kabila wala si kupigania biashara, labda hawa wakulima hawa wafugaji. Ni kupigana kwa lengo moja tu, mapigano ya kidini. La ilaha illa Allah iwe juu. Atakayeuawa hapo, Allah anasema usidhanie kwamba kafa ndio imekwisha, la, bal ahyaun, bali wako hai, inda rabbihim, huko kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala, yurzaqun, wanaruzukiwa vizuri vizuri vya aina mbalimbali. Farihina bima atahumullahu min fadli, tena wanafurahia yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawapatia katika fadhila zake mbalimbali. Wayastabshiruna, na wanawapa bishara. Bishara manake ni habari njema, wanawapa habari njema. Wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim, wale ambao hawajakutana nao, ambao wamewaacha nyuma huku duniani, wanawapa bishara, wanawaambia alla khawfun alaihim wala hum yahzanun, kwamba wasiwe na hofu wala wasihuzunike. Aya hizi zilikuja baada ya mmoja katika masahaba alipouawa katika vita. Aliuawa akaenda huko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni baba yake Jabir ibn Abdullah al-Ansari, huyu mzee akiitwa Abdullah al-Ansari, aliuawa katika vita, na aliuawa katika watu wa mwanzo mwanzo. Kabla ya vita alimwita mwanawe Jabir, ni mzee mtu mzima, ejisha kwenda, akamwambia Jabir, kesho tunaamkia kwenye vita alfajiri, na mimi kila nikitizama mazingira naona sitoki hivi vita hivi, sichomoi, nitakwenda. Akamwita pale akampa wasia. Sasa Jabir wakiamka kwenye vita, moyo wake una guarantee kwamba mzee leo anakwenda, kwa maneno yale aliniambia jana, salala. Na kweli ikawa hivyo, akenda. Sasa wakati vita vimemaliza, watu washatulia, Jabir akawa anahuzunika sana juu ya kifo cha mzee wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita akamwambia, usihuzunike, hakuna yoyote katika watu aliyopata nafasi ya kuzungumza na Allah ana kwa ana isipokuwa baba yako. Wengi wamekufa katika vita, lakini baba yako pata nafasi ya kuzungumza na Allah hivi. Amuite, njoo hapa. Mtume anasimulia, akamwambia, tamanna, hebu tamani kitu nikupe, unatamani nini?
Yule bwana akamwambia, natamani unirudishe duniani. Nikurudishe duniani ili iweje? Ili nende nikafe tena, nikapigane vita nife tena kwa ajili yako. Ikiwa nimekufa ile mara moja tu ndio mazuri haya ninayoyaona hapa, basi nirudishe tena nkafe, kisha urudishe tena nkafe, kisha urudishe tena nkafe, hivyo. Akamwambia hilo haliwezekani, kwa sababu tayari nilishahukumu atakayekufa harudi tena. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Mtu akifa atakaa katika maisha ya barzakh na atakaa hapo mpaka siku ya kufufuliwa, hakuna kurudi tena duniani. Kwa hiyo hilo haliwezekani kurudi. Tamani jingine. Sasa basi natamani tu kwenda huko duniani angalau kuwapa habari tu wenzangu ambao hawajafa kwamba huku kuna mazuri, wajitahidi. Akamwambia ni hilo tu basi, usiwe na wasiwasi, tayari Qur'ani ishaandaliwa, zikashuka aya, ndo zinashuka aya hizi. Msidhanie waliokufa katika vita kwamba ndo washamalizika tu, wako hai mbele ya Allah, wanaruzukiwa tena, wanafurahia vile ambavyo Allah amewapatia katika fadhila zake. Sio hapo tu, sasa ndo hichi wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim, na wanawapa bishara ndugu zao ambao hawajakutana nao bado, walioko huko nyuma. Hii ni nafasi kubwa aliyopata huyo bwana, azungumza na Allah, amwambia nataka hivyo angalau wapikishie salamu, na Allah akateremsha aya. Ndio Mtume amwambia Jabir, unaona hizi aya hizi, baba yako kwa zungumza naye ndio zimeshuka hapa, la khawfun alaihim. Sasa ujumbe mnaoletewa, msiwe na hofu, wala hum yahzanun, wala hamtahuzunika, teteni dini ya Allah. Yastabshiruna bini'matin min Allahi wa fadl, wanakupeni bishara kwamba kuna neema kubwa za Allah mtakazozipata na fadhila kubwa. Wa anna Allaha la yudhi'u ajra almu'minin, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haupotezi ujira wa wale walioamini na wakafanya matendo mema. Allah hapotezi ujira wao, analipa malipo yaliyo kamili, bali analipa kwa nyongeza. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo inatupa kuona umuhimu wa mtu kutetea dini ya Allah na kufa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akiuawa ni alama nzuri, ingawa tumekwisha kutangulia kutaja huko nyuma, hizi tunazozitaja ni alama, ni alama kwamba mtu akifa hivi ni alama amekufa vizuri. Haimaanishi kwamba akishakufa hivyo ndo peponi moja kwa moja, haimaanishi. Kuna vitu vingine nyuma vinaweza vikamzuia mtu. Tumetaja huko kuna habari za madeni, kuna hivi, kuna vile, kuna yategemea nyuma alikuwa anaishi vipi. Isipokuwa akifa hivyo huyo tayari amekufa vizuri. Kama ambavyo tunasema mtu akifa msikitini hapa, pengine kwenye sijida akafa, lakini kumbe alikuwa mwizi, kashaiba huko nje, anatafutwa, mbio zake kaona ngoja niingie humu msikitini, hawatakuja kuni humu, kuna salama na amani. Hajaja kuswali bwana, kaja kujificha asiuawe. Kumbe ndo kifo chake kishafika. Akaingia watu wanaswali na yeye akaswali kwenye sijida akafa. Sisi sote tutasemaje? Si amemaliza vizuri, amekufa vizuri, lakini kumbe alikuwa hata hajaja kuswali, hana habari na swala kabisa. Kwa hivyo tukitaja alama tutasema huyu amekufa kwa alama nzuri, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anajua nini anastahiki huyu mtu kwa mujibu wa maisha yake nyuma, kabla ya kufa alikuwa anaishi vipi. Aktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.